Muhadhara wetu wa leo nataka kuzungumza misingi au mafatihu najah au at-tariqu ila najah, njia gani zitatusaidia kufaulu. Kwa kweli ni nyingi, lakini nimezikusanya kwenye mambo manne. Haya mambo manne ukiyafanya kama Muislamu, wewe ni rahisi kufaulu duniani na akhira. Muhadhara unaanza hapa sasa. Tumeelewana? Lakini usibabaike, saa 2 utaisha, eh? Usije ukasema kama mukadima umechukua nusu saa, muhadhara utachukua dakika ngapi? Tumeelewana? Njia ya kwanza ya kutusaidia kufaulu, ukitaka kufaulu lazima uishi katika dunia hii ukijua an yakuna Allahu radiyan anka fatakunu abdan salihan lahu muttabi'an li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayetaka kufaulu lazima alenge radhi za nani? Allah. Atafute mbinu ya kuishi kwa namna ambayo Allah ataridhika. Jamani, ni wakati wa likizo. Kijana amesema Nairobi kuna mjombangu, wacha nikapumzike Nairobi wiki moja iliyobakia, ili nikirudi ni refresh mind, nikirudi shule niwe. Alipofika Nairobi akapanda akaingia nyumba ile ya mjombake. Alipobisha, bahati mzuri mjombake na mkewe yuko pale, hodi karibu. Alipofunguliwa mlango, wale jamaa nyumbani walipomuona wakamuonyesha uso wa kazi. Wajua sura za kazi, sio? Hakuna smiling face, eh? Wakamuonyesha kwamba hatukuridhika na wewe. Unakuja bila taarifa bwana, eh? Hali zenu, hali gani? Kilichokuleta nini? Utakaa hapo? Utakaa wiki mzima? Ukijua wenye nyumba hawakuridhika utakaa? Mbona msemi? Eh? Wajua mkinyamaza mtalala. Sasa lazima niwapeleke kwa mbinu hii. Kikuuliza jibu ndio tutajua mko hai. Sawa? Huwezi kukaa. Kwa nini? Kwa sababu wenye nyumba hawakufanya nini? Hakuridhika. Sasa wiki moja ukijua wenyewe hawaridhiki kwa wiki moja, hukai nyumba ile. Hii ardhi ni ya nani? Naam? Ardhi ni ya nani? Ni ya Allah. Umejiuliza unavyoishi kwenye ardhi hii, Allah ameridhika? Tuko pamoja? Kama nyumba ya mtu hakuridhika mwenyewe, unaona sifai kukaa, manake mwenyewe hako tayari niishi hapa. Je, nyumba ya Allah umejiuliza hii ardhi, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, vyote vilioko mbinguni na ardhini ni vyake. Wewe unatumia hewa ya Allah. Umejiuliza hii hewa ninayotumia Allah yuaridhika na mimi na utendaji wangu? Furaha ya mwenye nyumba ni kwamba uje saa 3 uwe ushaingia nyumbani. Wewe ukija saa 7 ya usiku atafanya nini? Atakwambia bwana, sisi hatujazoea hii nyumba saa 3 watu washafanya nini? Shalala bwana. Ukitaka kuishi hapa saa 3 we hapa. Na furaha ya ardhi hii, Allah anakwambia alfajiri lazima ufanye nini? Tuko pamoja vijana? Allah mpango wake kwenye ardhi hii lazima saa 11 uende wapi? Msikitini. Sasa mwenye kijirumu kimoja tu akikwambia uje saa 3 unaingia saa 2:30 ili asikasirike. Anayekwambia amka saa 11 uje msikitini, wewe unaamka saa 1 au saa 2 unasema shule zimefungwa bwana, wacha tu relax. Je, wafikiria kwamba Allah yuaridhika? Ni swali muhimu katika maisha yako. Ukitaka kufaulu, ujiulize katika utendaji wako, namna unavyoishi, ujiulize, hivi ninavyoishi Allah yuaridhika na mimi? Kwa sababu kila mwenye akili Anapenda kumridhisha mwenyeji wake. Umealikwa nyumbani, twende dina nyumbani bwana. Ukiingia ameitwa mwenye nyumba, naona ukaongeze maziwa, akwambia kaa sitting room hapa. Akija kukuta uko jikoni na mama na mkewe, utakula dina, utakula makofi, eh? Si ndio? Mambao yataruka, si ndio? Amekwambia kaa sitting room, huwezi kwenda kukaa wapi? Allah akwambia mimi kijana, maisha yako ishi hivi. Ukipenda kikao kizuri nenda msikitini uswali. Wewe wakati wa sala wachonga, umekaa kwenye maskani unakula nyasi kama mbuzi ambaye amesafiri mwezi. Tumeelewana? Hajawahi eh? Amefungiwa kwenye lori mwezi mzima, siku akishukishwa kwenye nyasi anakula mpaka na pua, eh? Huwezi kuvunja sheria ya mwenye nyumba alokualika chai ya 200. Unavunja sheria ya Allah anayekupa neema zote. Tuko pamoja? Ukitaka kufaulu jamani, kama unaona ukihalifu sheria ya mwenye chai hutopata chai, ukitaka kufaulu katika ulimwengu mridhishe nani? Allah. Mridhishe Allah tabaraka wa taala. Kuwa tayari kuwa mtiifu kwa Allah, kwa sababu biyadihi alkhair, khairi zote zipo mkononi kwake. Yeye ndiye mwenye kukupa unachotaka, yeye ndiye mwenye kukufanyia maisha yako yawe rahisi, ni yeye. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala. E Mola, wewe hakuna jambo jepesi ila lile ambalo Allah atalifanya nini jepesi katika maisha yako. Allah akikukatalia huwezi, na akili yako yote na afya yako yote na maarifa yako yote, Allah akisema hili lisikufikie halitokufikia. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli yusibu bihi man yasha. Ni Allah peke yake ndiye anaweza kukuondoshea mazito ulionayo, ndiye mwenye kukuletea mazuri utakayo, na hakuna mwenye kuzuia lile alilokuandikia Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukitaka kufaulu, steji ya kwanza, kuwa na mahusiano mazuri na nani? Allah tabaraka wa taala. Na huwezi kuwa na mahusiano mazuri ila kwa muongozo. Ndio Allah akaleta mitume katika ulimwengu huu, rusulan mubashirin wa mundhirin. Akatuletea mitume lengo, kwa sababu maisha yako hayawezi kufikia kujua kila zuri. Akili ya mwanadamu aweza kutamani kitu akaona ni kizuri, kumbe kwake ni kibaya. Anaweza kutamani kuchukia kitu akaona ni kibaya, kumbe kwake. Allah sema fa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hii akili ina sehemu ndogo ya muono, lakini haifikii kuyaona yale anayoyataka Allah kiuwazi. Unaweza ukafika mahali ukafikiria hapa nimepatia, kumbe umekosea. Allah kawaleta watu special, manabii, kwa malengo yao ni kutufundisha sisi namna ya kufika kwa Allah, ni kutufundisha sisi ili kujenga mapenzi yetu na Allah. Twataka tumpende Allah, turidhike na Allah, lakini mapenzi ya Allah hatuyajui mpaka mitume wafanye kazi hiyo. Kwa hivyo katika kule kumridhisha Allah ni lazima katika maisha yako awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kudwa kwako, ndio role model yako. Unachokifanya ni kwa kumwiga mtume na kumfuata mtume, na ndio Allah akasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kama kweli mnampenda Allah, nifuateni mimi. Waambie hivyo. Wewe huwezi kuwa mpenzi wa Allah kama hutakuwa tayari kuwa mfuasi halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ina maana hatuwezi kufaulu katika dunia mpaka tuyabebe mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaingie katika maisha yetu. Huu ulimwengu ni mkubwa sana. Huu ulimwengu ni kama bahari. Baharini kama hujui kuogelea utafanya nini? Utakufa maji, si ndio? Tazama, utakufa maji. Na huu ulimwengu kama hujui mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utaangamia. Wanatoa mfano wa umuhimu wa mu'min mwanadamu na mafundisho ya Mtume. Wasema kuna wanafunzi walohitimu masomo yao kwenye chuo, walipopewa shahada zao wameenda kugraduate, wakapewa shahada zile certificate zao, kama ni diploma, kama ni degree. Wakasema tumeumiza vichwa siku nyingi kwa masomo na mitihani, sasa leo alhamdulillah tumepokea vyeti vyetu, twataka tuwe na adventures trip, safari ya kwenda kujiburudisha. Safari gani? Eldoret hakuna bahari, twendeni coast tukatembee baharini, ndio itakuwa ni safari mpya katika maisha yetu. Sawa. Wakaenda sehemu kuna bahari, wakakodisha boti au meli, boti lile liwatembeze baharini. Wameingia kwenye boti lile, waendelea, kapteni anawatembeza. Kwa kuwa watoka kwenye institutions za elimu, mazungumzo yao yote ya elimu, kila mtu azungumzia kuhusu faculty yake. Lakini mwisho anamuuliza yule kapteni maswali ya elimu. Kapteni Mswahili ajua kupeleka boti tu, hajui lingine. Kila analoulizwa asema sijui. Akiulizwa maswala ya sayansi asema sijui, sijasoma. Akiulizwa hisabati sijui, sijasoma. Analoulizwa yeye boti lake. Wanafunzi wakamwona huyu kapteni mjinga sana, yani maisha yake huyu hajasoma chochote, hajui chochote huyu. Wakamwambia kwa sauti moja, kapteni, ndiyo wanangu watalii. Wakamwambia umepoteza 50% ya maisha yako, umeilost wewe. Kapteni Mswahili, wajua Waswahili kwa maneno, ambaye majaliwa, amejaliwa kupoteza 50%. Safari ikaendelea, mara ukaja dharuba, upepo mkali, lile boti linayumba yumba, panda shuka. Wanafunzi ni mara ya kwanza kusafiri baharini, wakakiona kifo kisha karibia, uoga, wanasheki mpaka masikio eh? Kapteni asema nitakomboa, kawaita wasomi, ndio. Akawambia mwajua kuogelea? Hatujui. Akawambia mmepoteza 100%. Tumeelewana? Hapa baharini hakuna Kiingereza wala Kitaliani hapo. Hapa ni kuogelea kwenda. Sayansi zako unakufa nazo kama hujui kufanya nini. Afadhali mimi nimepoteza 50, lakini nyinyi mmemaliza kabisa, negative zero. Watu wa civics wanasema. Tumeelewana? Sasa hii dunia kama hutokuwa na mfumo wa kutafuta radhi za Allah kwa mafundisho ya Mtume, wewe katika dunia hii umepoteza maisha yako, umeharibu. Jamani, hakuna watu wataalamu. Napiga mfano tu mmoja kuonyesha dunia ukikosa dini haina maana. Kuna gonjwa laitwa ukimwi, si twalijua? Na hatari yake si twaijua? Nani anaijua hatari ya ukimwi kuliko daktari? Yupo? Na madaktari aweza kukuzungumzia ukimwi mpaka ukasikia unaona labda ukitoka utakwenda kujipima, sije nayo labda, manake zile symptoms amezitaja yule jamaa.
Lakini madaktari wanakufa na ukimwi hawafi? Naam, wanakufa. Kwa nini wanakufa na wanaujua ukimwi? Kwa sababu wameacha mafundisho ya nini? Ya dini. Tuko pamoja? Kule kwamba wanajua hatari, lakini wamekosa kuishi na maisha ya elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatari ile wameingia ndani kwa sababu wamekosa radhi za nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kufaulu kwa ya kwanza, njia ya kufaulu ni kulenga radhi ya nani? Allah. Kila unachokifanya ujiulize, Allahu amarani bihadha. Wewe kijana unajiingiza kwenye mambo mabaya mabaya, kabla ya kujiingiza ukiletewa chochote jiulize, hivi Mungu ameridhika mimi nifanye hili? Usiwe bendera tu, hapana. Wewe ni kiumbe, Allah akakupa nini? Akili, na akili hii ni ya Allah. Kwa hivyo kwanza ilengeshe kwa Allah, jiulize maswali kadhaa, hivi kweli nikifanya hivi Allah ataridhika? Swali la pili, hivi hili ninalolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivi? Manake saa nyingine waweza kuwa wafanya dini kwa ajili ya Allah, lakini ukaifanya kwa mfumo ambao sio. Sasa hata ile dini yako, awe mwalimu wako ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jambo la pili ambalo twastahiki sisi tukitaka kufaulu njia ya pili, an yardhi anka man haulak, kila unayepambana anayeishi karibu na wewe aridhike na wewe. Jaribu sana katika maisha, uhakikishe katika maisha yako hutokera mwingine. Jaribu kuwaridhisha wale unaoishi na wewe. Wewe kuna watu wako juu yako, alwalidan, wazazi wawili. Ishi hali ya kuwaridhisha nani? Wazazi wako. Kuna watu wako chini yako, ishi ukiondoka waseme Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ishi kwa namna wataridhika na wewe. Una mke, ishi naye vizuri, mfanyie wema mkeo, ili aone kwamba mpaka ajiulize swali. Kuna mwanamke wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwa Ummu Salama. Ummu Salama alikuwa na mumewe Anas. Alipokufa mumewe, Ummu Salama alihuzunika sana akisema, nitapata wapi mume kama yule? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuja kumfundisha Ummu Salama dua au dhikri ambao astahiki kusema ili ipunguze msiba. Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha. E Mola, nipe malipo thawabu kwa msiba ulionifika, nipe ajri, na vile vile Allah unipe badali bora. Umu Salama katika dua hii aliyofundishwa akasita, akamwambia Rasulullah, hivi kweli nitapata mume mzuri kuliko mume wangu Abu Salama? Akashindwa kuisema mara ya kwanza, akifikiria namna Abu Salama alivyoishi naye vizuri, aona nani atakuwa mume mzuri kuliko nani? Abu Salama. Jiulize wewe unaishi na mke wako, hivi mke wako anaamini wewe ni mtu mzuri? Tuko pamoja? Hizi ndio njia za kufaulu. Yawezekana mzuri katika swala, Allah ameridhika na swala yako, Allah ameridhika na usomaji wako wa Qur'an, Allah ameridhika na dhikri yako unaoleta, mashaallah, macho yako angalia chini, lakini Allah hajaridhika na unavyoishi na mkeo nyumbani. Ukiingia nyumbani ni kama simba. Siku ukimwaga mkeo asafiri, asema alhamdulillah, Allah ajalie, amesema wiki moja hivi, wiki tatu, ya Rabbi, asirudi mapema huyo angalau. Sasa wewe utakapokuwa waishi na familia kwa mfumo huu, hutoweza kufaulu.
Kuna bwana mmoja msomi alikuwa amekaa na mkewe asoma historia ya Kiislamu, akisoma zile empire za Kiislamu, akawa anasoma utawala wa Abbasia, daulatu Abbasia. Sasa akiwataja wale wafalme maamiri wa Kiabbasia walikuwa na majina ya nyongeza, laqab. Wengine wanaitwa Al-Mu'tasim billah, Al-Mutawakkil ala Allah. Majina kama hivyo yameekwa. Majina haya yakamfurahisha sana, akamwambia mke wake, hawa walikuwa na majina mazuri, angalau huyu aitwa Mu'tasim billah, huyu aitwa Mutawakkil ala Allah, huyu anaitwa Rajaullah, huyu sijui anaitwa nani. Akamuuliza mkewe, mfano, natamani lao ingekuwa na mimi niko kwenye hii dola, mke wangu, ungenichagulia nani niitwe nani? Mkewe akamwambia, ningekutagulia ningekuita a'udhu billah wala iyadhu billah. Ah, tumeelewana. Yeye afikiri na yeye ataambiwa apewe jina almultaji ila Allah, sijui nani. Ewe mke anambia, ungeniita nani mke wangu? Ambia aliyadhu billah. Ah, kwani mimi shetani? Chagua jina lingine basi dogo hilo kubwa sana baya hilo. Akamwambia ashku bathi ila Allah, jina langu ningekuita Mungu nakushtakia na huyu bwana. Sasa wewe kweli utafaulu siku ya Kiyama? Mkeo alia na Mungu kwa ajili yako, wewe utafaulu kweli? Watoto wako. Kwa hivyo njia ya pili ya kufaulu ni kila aliye na wewe aweze kuridhika na wewe, wazazi wako wawe na furaha na wewe, mkeo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ridha Allahi fi ridhal walidain, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za nani? Wazazi wawili. Wa sakhtullahi fi sakhatil walidain, hasira za Allah ziko pamoja na hasira za nani? Wazazi wawili. Ukikosa radhi za wazazi, hata ukaswali 100,000 kwa usiku mmoja, wewe huna faida, huwezi kufaidika, kwa sababu Allah asema anishkur li wa wali walidaik, nishukuru mimi na wazazi wako. Tuko pamoja? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu mtu ambaye atakuwa pazuri mbele ya Allah ni yule atakayeishi vizuri na familia yake, na mimi mtume naishi vizuri na familia yangu. Kuna watu wana dini ni kuangangari, si ndio? Akisalimiwa itiko stop. Akiingia nyumbani, salamu alaykum baba, laleni. Hamjalala kwa usai. Hana time ya furaha ndani ya nyumba. Hiyo sio dini. Dini uwe mtu mzuri ambao ukiondoka watu watajiuliza. Kun rajulan, kuwa ni mtu idha atau man ba'dahu yaqulun qad marra wa hadha al-athar, kuwa mtu ambao ukiondoka umeacha athari, watu wanaiona kwamba hapa tumepungukiwa na mtu. Usiwe mtu ukiondoka watu wasema alhamdulillah tumepumzika. Tumeelewana? Kuwa mtu mzuri. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaonyesha ni katika dalili ya iman, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, anayekuwa anamwamini kweli Allah na mtume wake asiudhi jirani. Jirani aweza kuwa jirani kwenye mtaa, jirani aweza kuwa jirani yako safarini unasafiri naye, jirani aweza kuwa mwenzako kazini, shuleni. Hawa wote madamu yuko karibu na wewe ni jirani yako, basi hakikisha hatopata kero kwako. Bali falyukrim jara, kwenye riwaya nyingine amfanyie wema jirani yake. Ishi ukitaka kufaulu kama unavyomridhisha Allah. Sehemu ya pili, ishi vizuri na viumbe vya nani? Vya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa hivyo sehemu ya pili ya kutengeneza njia ya kufaulu ni uishi na tabia njema. Kwa ufupi, makarimul akhlaq. Tabia njema ni chombo kikubwa chenye kulinda mahusiano yako na Allah. Zile ibada zako zinalindwa na tabia njema. Waweza ukaswali sana, siku ya Kiyama usione thawabu za swala, ajiri ya swala ikabebwa na watu uliowakosea, watu uliowadhulumu, watu uliowafanyia mabaya, hawa wakachukua hasanati zako. La tatu katika jambo ambalo linakusaidia kufaulu, antaisha saidan mutmainna albal munshariha sadri masruru nafsi khafifa. Jaribu katika dunia hii kufungua kifua chako. Wewe ni mwanadamu. Mwanadamu tumesema ameletwa kwa njia ya mtihani. Katika hii dunia huwezi kukosa mitihani. Kinachotakikana kuwa na tabia ya kifua kipana. Angalia katika sifa ya kwanza Allah alimtajia Mtume kwamba alayhi salatu wassalam, nimekupa neema ya kwanza aliyoitaja, alam nashrah laka. Ukitaka kufaulu duniani usiye mtu wa kubeba beba tu kitu kidogo usha kitu kidogo. Jamani, huu moyo ni mdogo sana, na moyo haukuletwa kubeba. Mkono ndio watakikana ufanye nini? Mikono ndio kazi yake ni kubeba, lakini moyo, ala bidhikrillahi tatma'innul, moyo mweke Allah hapa, mambo ya bebe mikononi. Tumeelewana? Ishi katika umbile la furaha, maisha ya mazuri. Na huwezi kuwa na maisha mazuri kama ni jitu la mahasira hasira, jitu la kubeba chuki, jitu ambalo la kiasi utakavyokuwa na moyo mpana utafaulu. Sahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha msikitini, akasema anaingia mtu katika watu wa janna. Masahaba wote wanaangalia mlango, akaingia sahaba wa kawaida sana. Sahaba wa kawaida, sio kwamba ni mtu ana jina kubwa, hapana, mtu kawaida tu. Siku ya pili akasema anaingia mwenzenu katika mtu wa janna, akaingia yule yule. Siku ya tatu kijana Ibn Umar radhiallahu anhuma akasema haiwezekani, kwani huyu jamaa ana nini mpaka anatangaziwa janna akiwa duniani? Amefanya nini huyu? Walipotoka swala ya Isha akamfuata akamwambia, Habib, salamu alaikum. Alaikum salam, naomba leo mimi nilale kwako. Karibu. Akaenda akalala. Ibn Umar achunguza, pengine mchana hatumwoni kufanya kitu cha ajabu, labda atoa dhahabu sadaka, hakuna. Sasa huyu labda ana mambo usiku anayofanya ndio yakamu upgrade. Alipolala kawaida mpaka wakati ule aloinuka Ibn Umar, na yeye akainuka witri kama yeye. Mimi nilifikiri huyu akesha halali kwa sala, kumbe ni kama mimi. Asubuhi akamwambia shekhe, nataka nikuulize swali. Mimi sikuwa na tatizo lolote la kukosa sehemu ya kulala, lakini nimesikia siku tatu Rasulullah anatangaza wewe ni katika mtu wa peponi wa janna. Nilikuwa nataka kujua una mambo gani makubwa, ibada kubwa unaifanya ambayo sisi hatufanyi, lakini nimekuta kawaida kama sisi tu. Akamwambia, kweli mimi sina ibada yoyote kubwa zaidi yenu, ila mimi silali, sipati usingizi mpaka nimsamehe kila aliye nikosea. Tuko pamoja? Mimi silali na hasira na mtu. Kuna watu wasema utanijua mi nani? Takujua wewe nani? Wewe maiti tu, si ndio? Hakuna kingine. Innaka mayitun wa innahum, nakujua hivyo. Asema mimi silali ila ninamsamehe kila aliyenikosea. Hii ndio ikampa daraja atangaziwe janna akiwa duniani.
Kwa sababu kifua chake kipana, kifua kinachoweza kusema kuna mambo mengine yafumbie macho, si kila unachokiona kinakukera, utakufa bure. Kwa sababu hii dunia makero ni mengi, si ndio? Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Hii dunia kabad. Nini maana ya kabad? Makero, matatizo mengi. Sasa wewe kama utakuwa kila kitu cha kukera, wewe moyo mmoja. Kuna watu hawana habari mzuri, dayari yake kama yule bwana afya, ofisa wa health. Ofisa wa health ile dayari yake ukifungua, nimepita msikiti wa Jamia, maji yanamwagika yanatiririka ovyo. Nimepita hoteli fulani, manzi mengi, sijui nimepita wapi mashimo ya choo yanafanya nini. Yeye kazi yake ili arekebishe. Wewe nao ukikaa, mtu fulani mwovu sana, mtu fulani mbaya, sijui wewe nani alikupa ofisa wa nani wewe? Acha kubeba mambo, kuwa na kifua kipana, wallahi utaishi vizuri na utafaulu, kwa sababu kila kitu kwako kitakuwa rahisi. Kuna mabwana mawili, nimesoma kitabu kimoja cha saikolojia kuonyesha umuhimu wa kuwa na nafsi nyepana, moyo mpana. Wasema hawa mabwana waliamua kusafiri kutoka mji wao kwenda sehemu ambayo haina watu wengi, kwa ajili yao ni wacha Mungu, wanajiita watawa. Katika masharti yao akasema hakuna kugusa mkono wa mwanamke, usimguse mwanamke kabisa, safari hii ndio itakuwa na baraka. Walipokuwa waenda steji kupanda gari, wavuka barabara moja, wakamkuta mwanamke amepigwa pikipiki, imemgonga chini katikati ya barabara, imemwangusha. Wakasema ikija lori hii itamfanya, itamsaga saga hii, itammaliza. Sasa mmoja anambia, lakini tumeweka sharti tusiguse mwanamke. Yule akasema, bwana, hivi tuone mtu anakufa kwa ajili mimi sigusi, kwa starehe naokoa. Akaenda akambeba akamweka kwenye pavement. Wakasafiri mpaka baada ya wiki wakafika kule. Walipofika kule wakaanza maombi yao. Yule mmoja akamwambia, wewe ukubaliwi bwana, wacha mimi niombe. Kwa nini? Amwambia, wewe uligusa mwanamke, ulimbeba mwanamke. Akamwambia, wewe ndio hukubaliwi zaidi, mimi nilimbeba dakika mbili, wewe mpaka leo bado umembeba kwenye akili, wewe ndio una kitu. Jamani, hii chupa ya maji labda half liter, si ndio? Naam. Hii nikibeba hii dakika moja nitapata shida kuibeba, lakini nikaishikilia saa moja nitachoka, sichoki? Nikakaa nao masaa matatu nitaanza kuumwa na mkono haumi. Nikikaa nao masaa sita Tumeelewana? Hivi ndio mambo, kila ukiyaweka mambo kifuani unazidi kuumia. Achia, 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 achia. Delete, ili moyo wako uwe na nafasi kuingiza mazuri. Tumeelewana? Nadhani mmenielewa eh? Namalizia kwa haraka haraka jambo la nne ambalo latusaidia kufaulu. Kila mwanadamu Allah amempa uwezo sehemu fulani. Kila mtu tumia uwezo wako uliopewa vizuri katika kufanyia vizuri. Wewe ni mwanafunzi, umepewa uwezo wa kusoma, soma vizuri. Kuna watu wanatafuta hiyo nafasi, au si kweli? Kuna watu wanatafuta nafasi ya kusoma lakini hana uwezo, labda hana wazazi, labda ana wazazi walomtelekeza, labda umaskini kwao ni mkubwa. Wewe Allah akakupa nafasi hiyo, soma vizuri. Qur'ani inavyotufundisha ni ahsan, tufanye vizuri zaidi. Usikubali kuwa mahali na hufanyi vizuri popote pale ulipo. Mkulima kuwa mkulima mzuri, mfanyi biashara mzuri zaidi, mwalimu kuwa mwalimu mzuri zaidi, mwanafunzi kuwa mzuri zaidi, daktari kuwa mzuri zaidi. Hii ni njia moja ya kufaulu, kwa sababu Allah asema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Katika jambo moja linalokosa kutufaulisha ni kwamba tuna sehemu katika maisha lakini hatutumii vizuri. Vijana mnaosoma, ujue kama wewe Allah kakupa fursa ya kusoma na usipoitumia vizuri maisha yako huwezi kufaulu, kwa sababu kwanza umekwenda na unafiki. Wewe umewaahidi wazazi wako kwamba naenda kusoma, wamegharamika pengine subhanallah, wazazi wetu waweza kuvumilia njaa na isijulikane nje, lakini fizi yako imesababisha pengine akaombe akakope ili mwanangu asome. Wewe unapochukua ayatul munafiq thalath, idha haddatha kadhaba wa idha waada akhlafa wa idha tumina khan. Wewe umeharibu zote tatu huko ndani. Umesema urongo, nenda kusoma na husomi kule shule. Umeahidi kwamba nitasoma, husomi. Umepewa amana ile, fizi imetoka, sijui siku hizi mpaka pocket money nini, na hizo zote hazikufanya kazi. Ushajiingia kwenye bracket ya munafiki. Ukitaka kufaulu, kuwa mzuri, unufaishe pale ulipo. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.